Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa ibada ambayo imekuwa ya faraja sana kwetu. Napenda tuwashukuru viongozi wetu wote waliotuongozea ibada hii, asanteni sana. Mimi nayesimama kusoma wasifu na historia ya marehemu Leonce Mgogo Senyagwa ni mdogo wake. Sisi tumezaliwa watano. Leonce alikuwa ndio wa kwanza, alimfuata Grace ambaye yupo, ndio nikafuata mimi, na baada ya mimi walizaliwa wawili mapacha, Godson ambaye ni kasisi kwenye Dayosisi ya Dar es Salaam kanisa Anglikana na Juliet. Marehemu Leonce Mgogo Senyagwa alizaliwa mwaka 1955 katika kijiji cha Kisitwi, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro. Baba yake aliitwa Mgogo Senyagwa na mama yake Magreth Mashasha, jina lake la kuzaliwa Mbuche. Marehemu alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chagongwe na Kitange. Kazi. Marehemu alifanya kazi ya karani wa ushirika cooperative kwa uaminifu na kujituma katika mashirika yaliyokuwa yananunua mazao miaka hiyo ya National Milling Corporation na GAPEX. Katika mashirika haya alijipatia ujuzi na uzoefu wa kuhudumia jamii yake kwa njia ya kazi. Pia alifanya kazi kama katibu wa kijiji cha Chagongwe. Kati ya mwaka 1982 hadi 1984 alitumika kama katibu wa halmashauri ya Walei parokia ya Gairo. Wito na huduma. Mungu alimpatia wito wa kipekee wa kumtumikia, ambapo mwaka 1985 hadi 1986 alipelekwa Nachingwea kuchukua masomo ya ukatekista. Kutokana na wito huu aliweza kutumika kwa nafasi ya ukatekista katika maeneo yafuatayo. Kwanza, alitumika parokia ya Gairo 1987 mpaka 1995. Alitumika kwenye kigango cha Kitange katika parokia ya Gairo mwaka 1995 hadi 1996. Alitumika katika kigango cha Uponera Magubike mwaka 1996 hadi 1999. Alitumika kwenye parokia ya Magubike pale parokiani mwaka 1999 hadi 2003. Mwaka 2003 hadi 2005 alitumika kwenye kigango cha Idete parokia ya Gairo. Mwaka 2005 hadi 2012 alitumika kwenye kigango cha Milama parokia ya Dakawa. Mwaka 2013 hadi mwaka huu 2024 umauti unapomkuta alikuwa akitumika katika kigango cha Mabana parokia ya Dakawa. Ndoa na familia. Marehemu Leonce alifunga ndoa na mke wake mpendwa Bi Kezia Chinyong'ole tarehe 23 mwezi wa kwanza 1982 katika parokia ya Mtakatifu Petro na Paulo Gairo, na Mungu aliwabariki na watoto sita, watatu wa kiume na watatu wa kike. Aliendelea kufurahia baraka za familia na kujaliwa wajukuu 22 na vitukuu 5. Ugonjwa. Marehemu alianza kusumbuliwa na tatizo la upungufu wa damu mwanzoni mwa mwaka huu 2024. Licha ya jitihada za matibabu katika hospitali na vituo vya afya mbalimbali ikiwemo hospitali ya jeshi Mzinga Morogoro, hospitali ya Dumila, hospitali ya wilaya Gairo na kituo cha afya Gairo. Hatimaye Mungu alimuita kupumzika kwa amani ya milele tarehe 3 Novemba 2024. Familia tunawashukuru sana kanisa la Roman Katoliki kwa ushirikiano na ndugu yetu katika kumtumikia Mungu na huduma zote ambazo mmezitoa hata wakati huu wa msiba. Tunawashukuru madaktari na wauguzi wa hospitali hizo zote tulizozisema, lakini ndugu na jamaa na majirani ambao walijitolea kumsaidia na ambao mmekuja kutufariji wakati huu wa majonzi. Hatuna cha kuwalipa, tunawashukuru. Bwana alitoa Na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.